Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Droni za Ukraine zimekishambulia kituo cha kuhifadhi mafuta katika eneo la Rostov kusini mwa Urusi mapema na kuzua moto mkubwa wa mafuta hayo, yamesemwa na gavana wa eneo hilo. Video zilizochapishwa kwenye mitandao ya kijamii zilionyesha moshi mzito mweusi na miale ya moto ikitoka kwenye eneo hilo. Gavana huyo alisema kupitia mtandao wa Telegram kwamba moto huo ulikuwa katika mji wa Proletarsk. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema ilizidungua droni 5 za Ukraine usiku wa kuamkia leo, zikiwemo mbili katika eneo la Rostov. Ukraine imevilenga mara kwa mara vituo vya mafuta na gesi nchini Ukraine vilivyopo jirani na mipaka yake tangu mzozo huo ulipoanza mwaka 2022, ikidai kuwa inalipiza kisasi kwa mashambulizi kama hayo ya Urusi dhidi ya miundombinu yake ya nishati. Vilevile Ukraine inasema imeliharibu daraja muhimu kwenye mkoa wa Kursk nchini Urusi na kulishambulia jingine la karibu na hapo chini ya wiki mbili tangu ianze uvamizi wake ulioziharibu kabisa njia za kusambaza vifaa za Urusi. Wanablogu wanaoiunga mkono serikali ya Urusi wamethibitisha kuharibiwa kwa daraja la kwanza kwenye mto Saim karibu na mji wa Glushkovo. Kwa mujibu wa wanablogu hao, hatua hiyo inaingilia moja kwa moja uwezo wa jeshi la Urusi kufikisha vifaa na bidhaa inazohitaji kukabiliana na uvamizi huu wa Ukraine. Hata hivyo, bado jeshi la Urusi linaweza kutumia vivuko na madaraja madogo madogo kwenye eneo hilo. Mkuu wa jeshi la anga la Ukraine Luteni Mykola Oleshchuk alichapisha video ya Ijumaa Agosti 16, video ya mashambulizi ya anga yaliyosambaratisha daraja hilo vipande viwili. Chini ya siku mbili baada ya hapo, vikosi vya jeshi la Ukraine vililishambulia daraja jingine nchini Urusi, kwa mujibu wa Oleshchuk na gavana wa jimbo hilo Alexei Smirnov. Kufikia asubuhi ya Jumapili Agosti 18, hakukuwa na taarifa yoyote rasmi juu ya hasa lilipo daraja la pili lililoshambuliwa. Chaneli za mtandao wa Telegram zilidai kwamba daraja hilo lilikuwa kwenye kijiji cha Zvanoe kando kidogo ya mji wa Saim. Kwa mujibu wa mtandao wa Mash nchini Urusi, mashambulizi hayo yamelibakishia eneo hilo daraja moja tu kwa sasa. Vilevile, shirika la habari la AP halikuweza kuthibitisha madai hayo mara moja, lakini endapo yakithibitishwa, basi mashambulizi ya Ukraine yatakuwa yanazidi kurejesha nyuma juhudi za vikosi vya Urusi kuukomboa mkoa wa Kursk na kuwahamisha raia. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, mkurugenzi mkuu wa shirika la kimataifa la nishati ya atomic Rafael Grossi huenda akatembelea kiwanda cha nishati ya nyuklia cha Kursk katika siku za usoni. Mwakilishi mkuu wa Urusi katika mashirika ya kimataifa yenye makao yake makuu Vienna, Mikhail Ulyanov anasema. Kulingana na Ulyanov, Grossi alijibu mwaliko wa Urusi kutembelea Kursk mara moja. Hapo awali, mkurugenzi mtendaji wa shirika la nyuklia la serikali ya Urusi Alexei Likhachev alimwalika Grossi kutembelea Kursk NPP na jiji la Kurchatov haraka iwezekanavyo ili kujionea mwenyewe hali karibu na kituo cha nyuklia. Katika mazungumzo ya simu na mkuu wa shirika la Atomic, alisisitiza kuwa hali karibu na kinu cha nyuklia inaendelea kuzorota. Vile vile, makombora ya Decoy yamezinduliwa na wanajeshi wa Ukraine kwenye daraja la Crimea ili kuchunguza mfumo wake wa ulinzi. Governor wa Sevastopol Mikhail Razvozhayev anasema. Hapo awali alifahamisha kuhusu onyo la shambulio la kombora ambalo lilisitishwa dakika mbili baadaye. Alisema kwamba meli za Urusi zitafanya mazoezi karibu na gati ya kaskazini na uzinduzi mmoja wa mafunzo ukifanywa. Hali ni kwamba jiji ni shwari, aliongeza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, watu bado hawawezi kurejea majumbani mwao katika wilaya ya Korenevo ya mkoa wa Kursk karibu na mpaka na Ukraine kwa sababu hali bado ni ngumu sana. Mkuu wa wilaya hiyo Marina Degtyareva anasema. Alitoa wito kwa watu kuwa na subira, hali itakapoimarika watawajulisha kwamba wanaweza kurejea nyumbani, aliongeza. Vilevile, Rais wa Urusi Vladimir Putin na wanajeshi wa Urusi watalifagia jeshi la Ukraine katika mkoa wa Kursk. Rais wa Belarus Alexander Lukashenko anasema kwenye mahojiano ya kipindi cha habari za wiki kwenye kituo cha television cha Rossiya 1. Anasema jeshi na Putin kwa kawaida watafagia wanajeshi wa Ukraine kutoka huko. Belarus na Urusi zinaona kuwa nchi za magharibi zinaweza kutuma vikosi vyake vya kijeshi moja kwa moja kwa Ukraine. Lukashenko alibainisha, tunaona pamoja na rais wa Urusi Vladimir Putin kwamba wanajeshi wa NATO wanaweza kujiunga kwa uwazi na kuleta makundi ya kijeshi moja kwa moja kwa Ukraine. Kuongezeka kwa Ukraine kunaisukuma Urusi kuchukua hatua za usawa pamoja na majibu ya nyuklia, rais wa Belarus alisisitiza.
Kilicho hatari ni kwamba ongezeko kama hilo la Ukraine ni jaribio la kushinikiza Urusi kuchukua hatua zisizo sawa, tuseme majibu ya nyuklia. Ninajua kwa hakika kwamba Ukraine ingefurahi ikiwa Urusi au tungetumia zana za nyuklia za busara, labda uwe na washirika, alisema. Vile vile kwenye uwanja wa kivita ni kwamba kama ilifanya operation katika mkoa wa Kursk, Kiev iliinua vigingi ikitarajia kushinda nafasi nzuri zaidi ikiwa mazungumzo yataanza, ingawa sasa mkakati huo utafanya kazi. Rais wa Belarus Alexander Lukashenko anasema kwenye mahojiano. Nakubaliana na Rais wa Urusi Vladimir Putin aliposema kwamba mapambano ya kuongeza vigingi yanaendelea, kwamba wao mamlaka ya Ukraine wangependa kushinda nafasi yenye nguvu zaidi katika tukio la mazungumzo. Hata hivyo, swali jingine linazuka, nani atafanya nao mazungumzo katika hali kama hiyo na katika hali zinazofanana? Na hii ndiyo sababu ni makosa kuongeza dau. Hii sivyo. Vile vile, raia wa Ukraine walio tayari kuzuia uhamasishaji katika vikosi vya jeshi la nchi hiyo wanakimbia kutoka Ukraine kwenda magharibi kupitia Belarus. Rais wa Belarus Alexander Lukashenko anasema kwenye mahojiano ya kipindi cha habari za wiki kwenye kituo cha television cha Russia One. Anasema walikimbilia wapi wasiopenda kujiunga na jeshi la Ukraine? Hawawezi kwenda Urusi, wameanza kukimbilia kwetu. Wanakimbia kwetu kwenda Belarus kupitia sisi na kadhalika katika mtiririko mkubwa. Wengine wengi wao wanakimbilia magharibi kwenda Poland. Asilimia 98 ni wanaume wanaokimbia vita na hawataki kuendelea na vita, Lukashenko aliongeza. Vile vile hakuna cha kuzungumza juu ya utawala wa Nazi wa Ukraine ambao unaua raia na kutoa vitisho kwa usalama wa nyuklia. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova anasema, namnukuu, nchi za magharibi kulingana na Zakharova lazima zishinikize Kiev kuacha kufanya mashambulizi ya kigaidi kwenye miundombinu muhimu nchini Urusi. Wale ambao wanataka kweli kuhakikisha usalama wa miundombinu muhimu na kuepusha matokeo mabaya ya vitendo vya serikali ya Nazi ya Kiev, lazima kwanza wasukume serikali hii kuacha njia za kigaidi za vita na nchi za magharibi kuacha kuhimiza mbinu kama hizo na kusambaza silaha hatari kwake. Alibainisha kuwa baada ya Kiev kujiondoa kwenye mazungumzo na Urusi mnamo Aprili 2022 na kujipiga marufuku kutoka kwa mazungumzo yoyote kama hayo miezi mitano baadaye, mawasiliano pekee kati ya upande wa Urusi na serikali ya Kiev yamedumishwa kupitia wapatanishi na juu ya masuala ya kibinadamu tu, kwanza zaidi ya yote kubadilishana wafungwa. Anasema baada ya Agosti 6 ulimwengu uliweza kuona majibu ya wanabendera wa Kiukraini kwa ishara hii ya nia njema. Shambulio la majambazi katika mkoa wa Kursk, ukatili wao dhidi ya raia, mauaji ya makusudi ya madaktari, waokoaji na watu wa kujitolea, mashambulizi dhidi ya magari ya raia, mashambulizi ya makombora kwenye nyumba za makazi, uporaji na hata vitendo vinavyoleta vitisho kwa usalama wa nyuklia kwa kawaida. Kama Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema, hakuna cha kuzungumza na watu wanaofanya hivi. Mwisho wa kumnukuu. Hayo yakiendelea, makubaliano yaliyofikiwa Istanbul yanaweza kuwa msingi wa kuanza kwa mazungumzo mapya ya amani juu ya Ukraine. Rais wa Belarus Alexander Lukashenko anasema katika mahojiano ya kipindi cha habari za wiki kwenye kituo cha television cha Russia One. Lukashenko anasema, iwapo tunakuja kwenye meza mazungumzo, swali litatokea, nini cha kuanza na? Yeye Rais wa Urusi Vladimir Putin amependekeza kwa usahihi kutoka chini, kuanza kutoka kwenye kile tulichosimama huko Istanbul. Hakika hali imebadilika, lakini tunaweza kuanza kutoka kwayo, kuanza majadiliano. Ikiwa hali itakuwa karibu na Kursk, kutakuwa na ongezeko ambalo litasababisha kuondolewa kwa Ukraine. Putin alisema mapema kwamba makubaliano na Kiev yanapaswa kutegemea rasimu ya makubaliano ya Istanbul ya 2022 ambayo yalijumuisha vifungu vya kutoegemea upande wowote na dhamana ya usalama na kuzingatia hali halisi ya eneo. Vile vile mawaziri wa mambo ya nje na ulinzi wa Umoja wa Ulaya watajadili vifaa vipya vya kijeshi vinavyowezekana kwa Kiev katika mkutano usio rasmi wa baraza la AU huko Brussels mnamo Agosti 2030, huku kukiwa na hasara kubwa za vikosi vya Kiukraine kama matokeo ya uvamizi wa mkoa wa Kursk. Chanzo cha kidiplomasia huko Brussels kinasema usaidizi wa Ukraine ikiwa ni pamoja na vifaa vipya vya kijeshi ni wazi kuwa itakuwa suala muhimu katika ajenda ambayo ni muhimu hasa wakati wa hatua kali za kijeshi katika eneo la Kursk, alisema, akiongeza kuwa Ukraine hasa inahitaji vifaa na vifaa vya ziada sasa kama matokeo ya hasara kubwa ya vitendo vinavyoingia Urusi. Mawaziri hao pia watajadili mchakato wa kuongeza uzalishaji wa kijeshi katika nchi za Umoja wa Ulaya ambayo inalenga kujaza tena maeneo ya kijeshi ya nchi za muungano na kuhakikisha mahitaji ya Ukraine, chanzo hicho kiliongeza. Vile vile, kwa kutoa msaada wa kijeshi kwa Ukraine, Marekani imekuwa ikichochea mzozo huo Ambao hauwezi kushinda, anasema Jill Stein ambaye aliidhinishwa kwa mgombea urais wa Marekani wa chama cha Green Party mapema. Anasema tunapinga kuendelea kutiririka kwa silaha na fedha ambazo kimsingi zinarusha petroli kwenye moto wa Ukraine. Hii imekuwa vita isiyoweza kushinda tangu mwanzo. Ni vita inayopiganwa hadi Ukraine ya mwisho. Ni vita vya wakala, ilivyoelezwa mahususi na waziri wa ulinzi ambaye amesema kuwa hivi ni vita vilivyokusudiwa kuharibu rasilimali za Urusi, alisema na kuongeza kuwa mzozo huo ungeweza kuepukwa kwa urahisi. Hii ni vita ambayo imeanzishwa kimsingi tangu kuanguka kwa Umoja wa Kisovieti. Wakati huo Marekani na nchi nyingi, unajua, kimsingi zilihakikisha kwamba NATO haingeweza kusonga nchi moja kuelekea mashariki kufuatia kuunganishwa tena kwa Ujerumani. Kwa maneno yake, ilichukua miaka michache tu kwa ahadi hii kuvunjwa. Akizungumzia jukumu la Marekani katika mgogoro wa Kiukraine, alichora ulinganifu na mzozo wa makombora wa Cuba wa mwaka 1962. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.